Wadau, here you are now back. Back like you never left, man. Back. Tunaendelea na story of the legend. Now, in the 1950s now, sasa hii ni music career, rise yake ya music career. Kama venye nilikuwa nimewaguzia, akiwa ameshazidi US, akaanza kuperform na different bands, man. So akapatananga na the Manhattan Brothers, unaona, huko US, akaanza kuperform nao. Akapatana pia na kuna band fulani hiyo time ilikuwa inaitwa Skylarks, yeah, if I'm not wrong. Yeah, you can tell me if I'm getting the data correct. Unajua siwezi kuwa nakuja hapa kuwapatia stori za jaba, unaona. So akiwa US now akaendelea kurise up na akakuwa so famous during hiyo time, unaona, akakuwa so famous hiyo time juu yeye aliendelea kumaintain na African melodies na fusion na jazz. So unajua hiyo zilikuwa ngoma unique sana during hiyo time, unaona? Ngoma unique sana sana jo. So kitu inanibamba na Miriam Makeba ni ati alistick to herself, like hakuenda na akachange, unaona? Being a true legend ama like being you ndio kitu inakuanga best sometime kwa life. Ako kwa foreign land, anafanya kila kitu huko, lakini bado alistick to being herself, and I think hiyo ndio kitu ili manzee jo big up sana, unaona? So sisi Africans, hizi ndio lessons zenye pia sometimes tuna learn. Kukua you sometimes katikati ya vitu zingine inakufanyanga unakuwa unique na inaweza kuweka level nyingine yenye hadi wewe mwenyewe huku una expect, unaona? Being direct, being you, loving being you, unaona? Hiyo ni kitu watu wengi sisi tuna forgetting at some point. Sasa usikii akiwa amezidi hivyo akapatananga na jamaa fulani, I think ni wa Jamaica. Wenye walikuwa wanapenda ile ngoma ya Rao. Ya Farewell, I think Farewell by sijui ni Belafonte. Yeah, if I'm not wrong, let me confirm the name. Yeah, I think ni Belafonte. So akapatananga na huyo, na unajua msee hiyo time pia yeye alikuwanga anaimba, identity yake ilikuwa so direct na alikuwa na a very very huge fan base. So wakati alimregister kwa label yake, akakuwa anampea shows kwa zile huko New York, kwa halls, unaona, kwa events, kwa meetings. So Makeba juu ya voice yake, unajua, na being a real African, alikuwa ana represent the real African thing. Wazungu wakaendelea kumpenda juu as in, hey, watu walikuwa wanashindwa, kwani who is this? Unaona, who is this woman? Unaona? Manze kukua yeye ilimfanya like akakuwa na platform moja bigi yenye hajaiona. So Miriam akiwa hivyo huko after amerecord na label ya Belafonte, alikuwa now the first woman kuwa nominated for the Grammys and the first woman kushinda the Grammys. Manze, huoni kama hiyo ni kitu bigi? Juu si unaona coming from place yenye amekataliwa kushinda hiyo, like hadi ili expose government of the land huko kwao, like ili expose ile government kuonyeshana how silly they are, like they don't know what they lost. Unaona, kumsukuma US, kumsukuma as in nje ya nchi ni kama yenye bado walimuexpose to the now to a bigger group, to a bigger globe, unaona. So Makeba hakuacha kuendelea kukua activist juu akiwa huko hivyo bado alikuwa anazidi akitetea watu wake wa home, juu alikuwa anajua back home wasee wanaumia, unaona. So akiwa US akapatananga na jamaa fulani, mapenzi juu mapenzi, love in there. Msa alikuwa ni pia ni musician, anacheza band and stuff. Alikuwa anaitwa, I think if I can recall the real name, let me confirm just the name. Alipatananga na msi wa kwanza. If I'll get the name I'll tell you guys. Huyu jamaa Masekela, if I'm not wrong, ni South African guy.
Alikuwa anaitwa Masekela. So usikii wakati wamepatana wakaoana, like huyu msee bado anajaribu kutafuta ground yake ya kugrow as a musician. Makeba already ako na the whole world at her fingertips. So yeye ni anaendelea tu kudominate akisonga na akisonga. Sasa msikii huyu msee kumbe venye waliendelea kuwa hivyo, kuna kitu moja inakaa mingi hapa. The more kuna watu wawili wenye wanajaribu kugain one thing, kunaanzanga kuwa na struggle, unaona? Na kukiwa na struggle like kwa relationship, watu wanaanzanga kupull each other down, unaona? So huyu jamaa deep down emotionally alianza kufeel hiyo struggle like ai, wife yake anaendelea kuwa more famous na more big than yeye, na pia yeye kwa the same category. So Miriam Makeba ilibidi afanye a very hard decision, akarealize ni kama hii kitu ya ndoa itanivuta down again. Na kama kawaida akatoka jamaa. After ametoka jamaa, ikabidi as in wali divorce, hiyo ndoa ili break, unaona? So sad, hiyo ndoa ika break na ikabidi Makeba aendelee na life na lifestyle yake, a move on. Sasa usikie akaendelea nini, anaendelea kudominate huko US, as in ma Americans na blacks wakampenda even more. So akaendelea kuwa more vocal until there is a time kuna huyu journalist mwenye aliamua kupatia Miriam Makeba a very good deal, unaona? Akamwambia as in nini during breakthrough fulani yake yenye ilimfanya sasa like globally expose the government back in land yenye ilimtumanga majuu na ikamfanya aishi exile juu. Hapa wadau tunafaa kujua like Miriam Makeba alikaa exile for 30 good years, man. 30 good years. Unaona hiyo si kitu simple. Manze ni kitu ingine yenye si rahisi kwa kila mtu, unaona. So akiwa huko hivyo amekaa hiyo 30 good years. Hapa hivi kuna stuff fulani yenye kuna journalist alikamingi hapo na document fulani ikakuwa documented kama movie in form of a film. So in 1959 Makeba akaitiwa hiyo deal na huyu msee akamwambia like comes unashindanga bado umeongelea hiyo government yako haiko fiti, kuna document nafanya, documentary nafanya, na ukitusaidia juu wewe uko more popular na uko pia popular back home, itatusaidia rahisi ku expose that government, unaona. So Makeba akaangalia kama yenyewe this is a good deal, unaona, na you can tell by a woman mwenye amekuwa na feel ako like in a prison kwa marriage na ametoka tu hivi kwa marriage, unaona. So she was feeling like she has the life, all life around her, unaona. Akajoin in kwa hiyo documentary. Hiyo kitu ilikuwa inaitwa anti apartheid documentary ama Come Back Africa, unaona. So hiyo kitu ili exposing ile government vibaya sana, na wase wa huko home wakaona manze jo tulifanyanga blunder kwa ajili ya dem kwenda huko juu, demo anaendelea kutupunch, ndio demo tunaendelea kuwa exposed globally like si ni ma wrong number huko, hatufanyii watu fiti, unaona. As in hiyo vita ya South Africa ilikuwa vita ingine noma sana, and siko sure kama hadi mpaka leo iliishanga juu inakaanga ni kama bado ni kitu inaendelea, una get. So ni kitu ilikuwanga traumatizing sana. So Makeba time yote angepata angeutilize vizuri, kwa sababu alikuwa anajua wamemzuia manze. So unaona hadi walimzuianga kwenda kuzika mama yake. So hiyo kitu ilikuwanga ni kama trauma kwake, like mnanizuia aje na mimi ni South Africa jo manze, si kitu fiti, unaona, si kitu fiti. So ikakuwa like yeye amechoka na hizo stories za au wa South Africa au ma Americans wenye nini, no, not the Americans, like the whites wenye wako South Africa. So Makeba akafanya hiyo stuff hivyo hivyo, akakujanga akapatananga na jamaa mwingine tena. Mapenzi mtu wangu, mapenzi. Akapatananga na msee mwingine again. So usikii msee mwingine venye walipatana, huyu jamaa alikuwa so famous now in US. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Stokely. Let me confirm the exact name kwa sababu kushika all this. Alikuwa anaitwa Stokely Carmichael. Stokely Carmichael, yeah. Stokely Carmichael alikuwa so famous in US hiyo time.
Like alikuwa so vocal, mse alikuwa activist mmoja mbigi US, as in hiyo time yenye US pia bado ilikuwa ina fight vita za blacks na the whites. So hiyo time alikuwa so clear about it, hakuwa anataka ufala za wazungu, unaona? So Makeba akamwangalianga zile za like hmm. So Makeba akakuwa like anajiona ndani ya mse, values zake nini, kila kitu. Huyu jamaa ana represent values mingi zenye anataka ina man. Wakapatana, wakaongea nini, wakaoana. So wakiwa wameoana tu hivi pap. Manze hiyo ilikuwa a very wrong move for her.